Na mtazamaji wa MorningTrumpet, baada ya mapumziko hayo tumerejea hapa katika mapitio ya magazeti. Jina langu ni Sauda Hussein na magazeti yaliyotufikia hii leo katika studio zetu ni Mwananchi, gazeti Majira, gazeti Mtanzania, gazeti Uhuru na katika michezo kuna gazeti Bingwa, gazeti Champion na gazeti Mwana Sports. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu, masharti kuingia nchini. Rais Magufuli aagiza wanaotoka nchi zenye maambukizi ya korona wawekwe karantini siku 14. Idadi ya wagonjwa waongezeka, mgonjwa wa kwanza nchini abainika hana virusi tena. Na milioni 29 wajiandikisha kupiga kura Oktoba 2020. Ataka maiti kufunguliwa mgogoro, kumradhi, ataka maiti kufukuliwa ni mgogoro familia ya Merael. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Katika michezo, Pogba aipasua kichwa Man United. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi, Lusajo Mhilu wajiweka sokoni. Ni wachezaji wazawa wameonyesha viwango bora katika kufunga mabao msimu huu katika ligi kuu msimu huu. Na Rais Real Madrid afariki kwa corona. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwananchi lilivyo ukurasa wake mbele na ukurasa wake wa mwisho. Gazeti Majira, wagonjwa wa korona nchini wafikia 12. Rais Magufuli atangaza hatua zingine 4 za kukabili tishio hilo. Wanaotoka nchi zenye maambukizi kuwekwa karantini kwa gharama zao. Habari ikiendelea katika ukurasa wa 4. Mwanajeshi aliyetuhumiwa kubaka wanafunzi kortini. Habari ikiendelea katika ukurasa wa 7. Waziri aingilia kati mgogoro wa mapadri na DC. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Mwanafunzi akutwa na pombe kali ya Shujaa darasani. Habari kamili ni ukurasa wa 11. Na Zungu apongeza kiwanda cha chupa za plastiki. Habari kamili ni ukurasa wa 11. Korona yatokomeza biashara ya ukahaba Mwanza. Habari kamili ni ukurasa wa 17. Na kuna namna ya kutambua dalili za korona, ambapo katika magazeti yote wameandika tahadhari za kuchukua pamoja na dalili ambazo unaweza ukaziona na ukajua kwamba tayari una ugonjwa wa korona ama COVID-19. Ukurasa wa mwisho gazeti la Majira, kauli ya Rais Magufuli yawapa ahueni vigogo Yanga ni kuhusu watakaoingia nchini, wasema wapo tayari kugharamia wachezaji wao. Kinachoitafuna Mbao FC hiki hapa, na ndivyo walivyoandika gazeti la Majira ukurasa wake wa mwisho. Ukurasa wa kwanza gazeti la Majira ndivyo lilivyo, na ukurasa wa mwisho gazeti la Majira. Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya leo limeandika tusitishane, ni Rais Magufuli atoa maagizo 4 kukabili korona. Isabela apona, idadi ya waliougua yafikia 12, hakuna mgonjwa mpya Zanzibar. Ikiendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Na habari zilizoko ndani, mawaziri wanne wapatwa na korona. Habari ikiendelea katika ukurasa wa 19. Bahati Bukuku atoa siri urefu wa nyimbo zake. Habari kamili ni ukurasa wa 21. Mkulima auawa kwa mapanga, mtoto ajeruhiwa. Habari kamili ni ukurasa wa 5. Na chini kuna korona inaua na chukua tahadhari. Nini unatakiwa kufanya? Tafadhali chukua gazeti la Mwananchi ama Mtanzania ama Majira. Magazeti yote yameandika tahadhari za wewe kuchukua. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania, Kagere Chama karantini siku 14. Kapombe asema tukirudi kwenye ligi moto ule ule. Habari kamili ni ukurasa wa 22. Rihanna mwaga mkwanja kupambana na corona. Habari kamili ni ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo gazeti la Mwananchi lilivyoandika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wake wa mwisho. Na kwa sasa nimeshika gazeti la Uhuru kweli daima. JPM atoa maagizo mapya kudhibiti kuenea corona. Apiga marufuku wa Tanzania kutembelea nchi zenye wagonjwa wengi. Wageni kutoka nje sasa kuwekwa karantini siku 14 wakichunguzwa. Habari kamili ni ukurasa wa pili. TRC yarejesha hoteli mbili zilizouzwa kwa wawekezaji, ni miongoni mwa hoteli tano ilizokuwa ikizimiliki.
Na mchakato wa kuzirejesha nyingine 3 umeshaanza. Habari kamili ni ukurasa wa 3. SMZ yasema korona haitasababisha njaa. Habari kamili ni ukurasa wa 10. Walimu sasa wapigwa marufuku tuisheni. Ni serikali imetoa onyo kwa walimu kuacha kutumia mwanya wa kufunga shule zote nchini ili kudhibiti kuenea kwa korona, kufundisha masomo ya ziada yani tuition. Habari kamili ni ukurasa wa 5. Ukurasa wa mwisho, Eymael kuisuka upya Yanga na idadi ya mechi za ligi kuu kocha huyo alizoongoza Jangwani. Habari kamili ni ukurasa wa 15. Corona yampeleka darasa studio. Habari kamili ni ukurasa wa 23. Samatta Msuva wajifua ndani kujilinda na corona. Na ujumbe wa mastaa Bongo tahadhari ya virusi vya corona. Ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru ndivyo lilivyoandika, na ukurasa wa mwisho gazeti la Uhuru. Nikikamata gazeti la Bingwa, usajili Yanga wavunja, bingwa la nasa faili la kocha Eymael, awataja nyota watano hatari anaowataka. Kakolanya amtekenya Manula, habari kamili ni ukurasa wa 25. Kipenzi cha Mo mtegoni Simba, Kagere Niyonzima wafungiwa Rwanda, habari kamili ni ukurasa wa 2. Simulizi ya kusisimua ya makapu ikiendelea katika ukurasa wa 12. Man United Pogba fresh 2, habari kamili ni ukurasa wa 16. Haaland usiende Real Madrid, habari kamili ni ukurasa wa 16. Ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa, usithubutu. MC Manaman amuonya Haaland kuachana na Real Madrid, na Dolly Parton amlilia Kenny Rogers. Na hivi ndivyo lilivyoandika gazeti la Bingwa ukurasa wake wa mbele na ukurasa wake wa mwisho. Gazeti la Champion ukurasa wa mbele, umafia Yanga ilivyomzidi ujanja Simba kwa Morrison, Msimbazi walimwandalia mkataba, GSM wakamuitia mamilioni, akimbilia kusaini Yanga. Kigogo TFF ahusika, Simba ikiachwa kwenye mataa, kisa corona timu nzima Bongo yawekwa karantini. Chama agomea mkataba Simba arudi Zambia, Kagere aifanyia Yanga kitu mbaya. Dybala mpenzi wake wanasa corona na Maldini mwanaye pia waambukizwa. Habari ni ukurasa wa mbele gazeti la Champion. Ukurasa wa mwisho, Dybala mpenzi wake wanasa corona, Maldini mwanaye pia waambukizwa, kama tulivyosikia katika taarifa yetu pia ya habari. Unai Emery aipiga dongo Arsenal na Zlatan aamua kusepa zake AC Milan. Na hivi ndivyo gazeti la Champion ukurasa wake wa mbele na ukurasa wake wa mwisho. Gazeti la Mwanaspoti nikimaliza nalo, Simba yafuata mashine ya mabao DR Congo, ni star wa Lupopo aanika kila kitu, watano kufyekwa. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Kumekucha huko Yanga, vigogo wajifungia usiku. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Huyu Luis Morrison wa Mkuna hadi Julio. Mastaa kuweka mgomo England. Habari kamili ni ukurasa wa 18. Wachezaji 8 Simba Yanga wabadilisha upepo ghafla. Habari kamili ikiendelea katika ukurasa wa 5. Siri nzito ya Baba Samatta England. Habari ikiendelea katika ukurasa wa 14. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanasport, du noma. Fellaini, Dybala na Maldini wana corona. Bosi wa Madrid afariki. Hivyo ndivyo gazeti la Mwanasport ukurasa wake wa mbele lilivyoandika na ukurasa wake wa mwisho. Na kwa gazeti hili nahitimisha mapitio ya magazeti yaliyonifikia studio kwa siku ya leo. Nilikuwa na gazeti la Mwanasport, gazeti la Bingwa, gazeti la Champion, gazeti la Uhuru, gazeti la Mtanzania, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Mwananchi. Na katika magazeti yote haya yameandika dalili pamoja na tahadhari za kuchukua kuhusiana na ugonjwa wa korona. Kwa hiyo tunawasihi sana Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari pamoja na Kusoma katika vyombo hivi vya habari na kusikiliza, kuangalia pia ili kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu wa korona ambao upo, na watu waache kupotosha taarifa mbalimbali kama ambavyo Rais Magufuli ametoa onyo kwa wale ambao ni wapotoshaji wa taarifa hizi. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa mwenzangu Jamal Hashim ataendelea na kipindi hiki, na leo ni masuala zima la korona mwanzo mpaka mwisho, ili watu waendelee kupata elimu hiyo. Tafadhali endelea kuwa nasi.